Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika kipindi chetu cha Jumapili ya leo ya Dominika ya Misioni. Ninawaletea utangulizi wa Baba Askofu Mkuu Damian Dennis Dallu, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Songea na rais wa mashirika ya kipapa katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kila mwaka Baba Mtakatifu huwa anatoa ujumbe kwa ajili ya Dominika ya Misioni, yaani Dominika tunayoiadhimisha siku ya leo. Na mwaka huu Baba Mtakatifu ametoa ujumbe huo. Kwa hiyo ninawakaribisha tusikilize utangulizi aliotoa Baba Askofu Mkuu Damian Dennis Dallu, askofu wa Jimbo Kuu la Songea na rais wa mashirika ya kipapa katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ukitangulia ujumbe wa Baba Mtakatifu. Anasema, ndugu wapendwa, tunayo furaha tena mwaka huu kuwaletea ujumbe wa Baba Mtakatifu aliotoa kwa ajili ya Dominika ya Misioni. Katika ujumbe huu Baba Mtakatifu anaanza kwa kulishukuru kanisa lote la ulimwengu kwa kufanikisha maadhimisho ya mwezi maalum wa kimisionari Oktoba mwaka jana 2019. Anasema ni matumaini yake kuwa ulileta uongofu wa kimisionari katika jumuiya nyingi ukiongozwa na kauli mbiu umebatizwa na unatumwa kutangaza Injili, kanisa la Kristo katika utume ulimwenguni kote. Baba Mtakatifu anakiri kuwa maradhi yaliyosababishwa na virusi vya korona yalileta mateso na changamoto nyingi. Anasema licha ya changamoto hizi, umisionari wa kanisa lote lazima uendelee ndani ya mwanga wa kanisa kwa kufuata wito wa Nabii Isaya, ni mimi hapa, nitume mimi. Isaya 6:8. Anatukumbusha kuwa Mungu aliye mwingi wa huruma yupo na binadamu kama alivyokuwa na mitume wakati wa dhoruba kali ambayo hawakuitarajia. Ujumbe huu tuliupokea kutoka Dominika ya Misioni mwaka huu. Wakati wa janga hili la korona, ni vema tutafakari ukweli huu kwamba hii ni changamoto ambayo inatufanya kutekeleza majukumu ya umisionari wetu kwa ajili ya kanisa. Maradhi, mateso, hofu na kutengwa na jamii pia ni changamoto kwetu. Ufukara wa wale wanaoachwa kufa bila msaada wowote, wanaokimbiwa na ndugu zao, wale waliopoteza ajira pamoja na mapato, wasiokuwa na makazi wala chakula, yote hayo ni changamoto kwetu. Kwa njia ya changamoto hizo, Mungu anatuita akisema, ni mtume nani? Swali hilo linatujia tena sisi, tena linasubiri jibu la ukarimu na uhakika. Mimi hapa, unitume mimi. Isaya 6:8. Mungu anaendelea kuwatafuta wale atakaoweza kuwatuma duniani na kwa mataifa yote kuwa mashahidi wa upendo wake. Umisionari ni kanisa katika kwenda mbele, na huo sio mpango wa ujasiriamali ambao unafanywa kwa nguvu ya utashi tu. Ni Kristo mwenyewe anayewawezesha kanisa kwenda nje kwa utume. Baba Mtakatifu anamwalika kila mmoja wetu awe tayari kuwa misionari, yaani kupokea Mwito wa Mwenyezi Mungu na kufanya umisionari, na iwe katika maisha ya wanandoa ama ya watu wa maisha ya wakfu au walioitwa kwa ajili ya daraja takatifu kwenye utume na katika majukumu ya kila siku ya maisha ya kawaida. Lengo ni kuwa tayari kutumwa wakati wowote na mahali popote na kutoa ushuhuda wa imani yetu juu ya Mungu, yaani Baba mwenyewe mwingi wa rehema, kuitangaza Injili ya ukombozi wa Yesu Kristo, kushiriki maisha ya kimungu ya Roho Mtakatifu katika ujenzi wa kanisa. Tunaalikwa tuwe tayari kama Bikira Maria mama wa Yesu kutoa huduma kikamilifu kadiri ya mapenzi ya Mungu. Na haya tunaweza kurejea Injili ya Luka sura ya kwanza aya 38. Baba Askofu anaendelea kusema maadhimisho ya siku ya misioni duniani pia ni muda mwafaka wa kuboresha jinsi ya kusali. Anasema mwaka huu kanisa limetuwekea novena kabla ya Dominika ya Misioni. Hivyo tunaalikwa kusali novena hiyo kwa kila mwaka. Novena hii ni tunda la maadhimisho ya mwezi wa pekee wa kimisionari, yaani Oktoba 2019. Anasema katika novena hiyo tunamuombea Baba Mtakatifu na viongozi wote wa kanisa, tunaombea pia umoja wa kanisa, tunasali pia kwa ajili ya viongozi wa serikali, tunaziombea familia, tunawaombea wagonjwa na wote wenye mahitaji mbalimbali, tunaombea miito mitakatifu na utume wa uinjilishaji, tunaombea vijana ili waitikie mwito wa Mungu wa kuwa vyombo vya habari njema. Baba Askofu Mkuu anasema pia tunafanya tafakari na matoleo ya sadaka kwa ajili ya wahitaji. Hizi ni njia za kushiriki kikamilifu utume wa Yesu katika kanisa lake. Matoleo yanayokusanywa wakati wa maadhimisho ya kiliturujia ya Dominika ya tatu ya mwezi Oktoba au Dominika ya Misioni yanalenga katika kutegemeza utume wa uinjilishaji unaoendeshwa kwa jina la Baba Mtakatifu kupitia mashirika ya kipapa ili kufanikisha mahitaji ya kiroho na kimwili ya watu na makanisa yote ulimwenguni. Baba Askofu Mkuu anasema tunaomba Mama Bikira Maria wa Rozari Takatifu, nyota ya uinjilishaji na mtuliza wa wenye uchungu, mfuasi wa umisionari wa mwanaye Yesu Kristo, azidi kutuombea na kutuimarisha. Baba Askofu Mkuu, askofu wa Jimbo Kuu la Songea na rais wa mashirika ya kipapa, pia anaomba tutafakari kwa pamoja maisha ya mtumishi wa Mungu Paulina Maria Jaricot, mwanzilishi wa shirika la uenezaji wa imani, shirika ambalo tunaadhimisha mwezi wake wa 10 na ambayo kilele chake ni leo Dominika ya Misioni. Anasema mtumishi wa Mungu Paulina Maria Jaricot ambaye aliishi mwaka 1719 mpaka 1862 ndiye mwanzilishi wa shirika la uenezaji wa imani. Tarehe 20 Mei mwaka huu, Baba Mtakatifu Francisco aliruhusu uchapishwe ule waraka uliokubali muujiza uliopatikana kutokana na maombezi yake Jaricot. Waraka huu ulifungua njia ya Paulina Maria Jaricot kutangazwa mwenye heri. Paulina alizaliwa tarehe 22 Julai mwaka 1719 katika familia tajiri nchini Ufaransa, nchi ya viwanda, ambayo kwa wakati ule imani Katoliki ilistawi sana.
Alikulia katika mji wa Lyons katika parokia ya Mtakatifu Nazaire na Mtakatifu Polycarp. Maisha yake ya utotoni yalikuwa ya furaha, yalizungukwa na malezi ya imani Katoliki kutoka kwa wazazi, kaka na dada zake wakubwa. Akiwa mdogo alijifunza kusali mbele ya Ekaristi Takatifu, mazoea ambayo yalimfanya awe karibu zaidi na Mungu. Binti huyu alipokuwa na umri wa miaka 17 alitolea maisha yake kwa Mungu. Naye Mungu aligusa maisha yake kwa neema, akamwangazia moyo wa kuyabadili maisha yake kwa ujumla. Paulina alimtolea Mungu maisha yake kama mlei. Mwaka 1819 Paulina aliwasiliana na wamisionari ili kujua mahitaji yao. Alipotambua mateso na mahangaiko yao, aliamua kuwaombea zaidi na kuwasaidia katika mahitaji mbalimbali. Paulina alipata maono na kwa kuyafuata maono hayo alianzisha shirika la uenezaji wa imani. Shirika hilo lililenga kuwaunganisha watu wote kwa njia ya sala na upendo wa shirika, upendo wa kimisionari. Shirika hili linatoa huduma kwa jina la Baba Mtakatifu katika makanisa ya nchi za misioni. Paulina alikuwa na karama ya pekee ya kimisionari, na kwa karama hiyo alianzisha Rozari Hai iliyo chini ya shirika la uenezaji wa imani. Kufuatana na juhudi zake za sala na ibada kwa Ekaristi Takatifu, yalizaliwa matendo ya upendo ndani ya kanisa zima ambayo yalitoa msukumo wa uinjilishaji. Kati ya mwaka 1019 na mwaka 1820, akiwa na marafiki ambao walikuwa wafanyakazi au wazazi na akisukumwa na moyo wa upendo wa kimisionari, Paulina alibuni utaratibu wa kuchangisha michango nyumba kwa nyumba. Michango hiyo ililenga kuwasaidia wamisionari ambao walikwenda kutangaza habari njema sehemu za pembezoni. Alianzisha vikundi mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha uchangiaji. Kila kikundi kilikuwa na watu 10 na kila mtu kwenye kikundi alitafuta watu wengine 10. Utaratibu huu ulisaidia kusisitiza kuwa kila mbatizwa ni misionari na anaitwa kushiriki katika kutangaza Injili kwa uwezo alionao. Na kwa njia hiyo alisaidia katika kuhamasisha roho ya kimisionari na lile wazo la wabatizwa wote kushiriki katika kutangaza Injili lilienea duniani kote. Habari juu ya upole wake na uwezo wake zilienea kwa haraka huko Ulaya na mataifa mengine ya dunia nzima. Tarehe 3 Mei mwaka 1922 chama chake cha kitume kiliinuliwa na kuwa shirika la kipapa. Paulina alianzisha Rozari Hai ili iweze kukuza mambo ya kiroho chini ya Mama Maria Malkia wa Misioni. Alianzisha kikundi cha watu 10 ambao walipaswa kusali rozari kila siku. Kikundi hiki kilienea katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu. Hadi kifo chake Paulina, kikundi hiki kilikuwa na wanachama 2,250,000 ambao walikuwa wanasali rozari iliyo hai. Paulina alifariki tarehe 9 mwezi Januari mwaka 1862 huko Lyons, Ufaransa. Shirika la uenezaji wa imani alilolianzisha linachangia kiuchungaji kwa majimbo yenye uhitaji katika nchi zetu za misioni na Tanzania ikiwemo. Kila mwaka shirika hili linasaidia miradi 5,000 ya uinjilishaji duniani kote. Baada ya maisha hayo ya mtumishi wa Mungu Paulina, Baba Askofu Mkuu anatoa mwaliko na shukurani. Anasema, kwa niaba yangu mimi Na ofisi ya uinjilishaji ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania anapenda kutoa shukurani za dhati kwa ukarimu mlioutoa mwaka 2019 kwa ajili ya mashirika ya kipapa. Anasema moyo wenu wa kujitoa kwa ajili ya utume wa uinjilishaji unazidi kuongezeka. Hivyo anawashukuru na kuwatia moyo kuongeza ukarimu wenu kulingana na uhalisia wetu kadiri ya Mungu anavyotujalia. Ananukuu na anasema, mkijitayarisha katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Hayo yanatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 9 aya ya 11. Baba Askofu Mkuu anaendelea kusema, mwaka jana, yani mwaka 2019, kitaifa tulitoa ukarimu mkubwa kupita miaka iliyotangulia. Anasema turejee takwimu ambazo zinatolewa na ofisi ya mashirika ya kipapa. Anasema kwa namna ya pekee tunatoa shukurani kwenu kwa kuendeleza moyo wa kimisionari wa kutoa ukarimu wenu kutoka kwenye majimbo, parokia, mashirika ya kitawa na mashirika ya wakfu, taasisi, seminari ndogo na kuu, familia, vyama vya kitume, jumuiya ndogo ndogo, marafiki wa mashirika ya kipapa, watu binafsi na wenye mapenzi mema. Anatualika tena sote kuongeza juhudi za kuchangia ukarimu zaidi katika mfuko wa pamoja kwa kanisa lote la Mungu ili kutoa huduma zake katika nchi zetu za misioni na hasa mwaka huu wa 2020. Baba Askofu Mkuu anaendelea na anasema mshikamano wa Baba Mtakatifu katika janga la korona. Na hapa anatoa shukurani. Anasema anapenda kutoa shukurani pia kwa ukarimu tulioonyesha kuchangia mfuko maalum wa janga la korona ulioanzishwa na Baba Mtakatifu Francisco. Anasema hadi sasa majimbo mengi yamekwisha kuwasilisha michango hiyo, na anasema tumeitanguliza huko Roma. Anasema tunaendelea kuwasubiri ambayo wanamalizia ili kuipeleka mahali pake na hivi kushiriki kwa ukamilifu katika kuchangia mfuko huo. Anasema Mungu awabariki. Baba Askofu Mkuu anaendelea na hasa sasa anagusa changamoto ya baraka ya ongezeko la idadi ya waseminari wakubwa katika seminari zetu. Anasema tunamshukuru Mungu kwa ongezeko kubwa la miito mitakatifu. Tumekuwa na changamoto ya kutotosha kwa miundo mbinu yetu kwa ajili ya malezi ya waseminari wakubwa. Moja ya hatua zilizochukuliwa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ni kuanzisha seminari kuu nyingine huko Mwenda Kulima katika jimbo la Kahama. Seminari hiyo inaitwa Seminari Kuu ya Nazareth. Anasema tunawashukuru sana kwa ukarimu wa majimbo yetu kuchangia gharama za mwanzo za ujenzi wa seminari hiyo. Anasema hatua nyingine imekuwa ni kuongeza majengo katika seminari zetu nyingine, na kwa hilo anashukuru kwa ukarimu wenu wote na anatualika kuendelea kuchangia ujenzi wa seminari hizo zote. Mwisho, Baba Askofu Mkuu anatualika tusome ujumbe wa Baba Mtakatifu aliyoutoa katika Dominika ya leo, yaani Dominika ya Misioni ya mwaka huu 2020. Na washukuruni sana wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa TBC.
Kwa kushiriki nami katika Dominika hii ya uinjilishaji, kwa kusikiliza yote yanayohusu uinjilishaji na ambayo yalitolewa na Baba Askofu Mkuu Damian Dennis Dallu, ambayo ni utangulizi aliyoutoa kwa ajili ya ujumbe wa Baba Mtakatifu ambao ameutoa katika Dominika hii ya Misioni. Asanteni sana kwa kunisikiliza na nawatakieni siku njema ya Dominika ya Misioni na usikizi na utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Ulikuwa nami mkurugenzi wa mashirika ya Kipapa Padre Jovitus Mwijage. Asanteni sana na nawatakieni siku njema tena.